Mimi ninasema kwa sababu najua thamani ya mtoto. Nilikuwa na share na wenzangu, nimekaa miaka 6 karibia 7 bila mtoto. Nimemwona mke wangu akihangaika kutafuta mtoto. Nimeona huzuni ya familia mnapokuwa hamna mtoto. Na nimempata mtoto, ninaona upendo na furaha ya kuwa na mtoto. Napomuona mtoto wa mtu anaumwa, napata yale machungu na mateso ambao mimi na mke wangu tulikuwa tunahangaika kwa miaka yote hiyo. Na ndio maana Muhimbili, Taasisi ya Moyo, nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi, na hata kama ikiwa ni usiku kuna jambo nitakuja, kwa sababu naijua na najua maumivu ya kina mama. Ningetamani kushare kuwarejeshea furaha kama ambavyo tunaendelea kufanya sasa hivi. Nawatakia kila laheri wa kina mama na kina baba, mnaporejea kwenye familia zenu, msimsahau Dr. John Joseph Magufuli, msimsahau makamu wetu wa rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, msimsahau waziri wetu Majaliwa, msiwasahau mawaziri wetu akiwemo Waziri Ummy Mwalimu. Tuendelee kuwaombea kwa sababu hawa ndio wanataabika katika picha kubwa zaidi ya Tanzania, ili huduma yetu ya afya endelee kuboreka. Na kwa taarifa tu balozi ufahamu, tangu rais wetu aingie madarakani ameongeza hata fedha inayokwenda kununua madawa na vifaa tiba kutoka kwenye bilioni 31 kwenda mpaka kwenye bilioni 200 karibia 70. Ameongeza pia ujenzi wa hospitali kuanzia vituo vya afya, zahanati mpaka na hospitali za wilaya. Ameongeza pia huduma ya mama na mtoto. Kwa amefanya kila kitu mpaka ameongeza na magari ya kudistribute zaidi ya magari 300 kwa ajili ya kusambaza madawa, kuhakikisha kwamba dawa inafika kwa wakati. Lakini hajaishia hapo, anaendelea kusomesha madaktari wa kizawa wa Tanzania, wako China, wako India, wako kwenye nchi mbalimbali duniani, zikiwemo na nchi zenu, ili kuhakikisha kwamba wanarejea na uzoefu kwa ajili ya kuwatibu na kuwapa afya wa Tanzania bila kutumia gharama kubwa.